Kidi ni producer pia ni mwandishi.
Yeah.
Wakati unafanya project zako kama ulivyosema wewe unachana pia unaimba kawaida. Kwenye project hizi hii ambao wengi wanaifahamu umechana.
Yani nimechana, ukisikiza kuna melody pia za kuimba kama unasikia kama naimba vile huku nachana, yani nimejaribu kuchanganya.
Wapi uko flexible zaidi?
Mimi vyote naviweza, ila watu wengi wamenifahamu kwa kuchana. Kwa kuchana sana kuliko. Yaani mimi nachana vibaya mzee. Kwa hiyo na watu wamenielewa sana kwa kuchana.
Okay.
Kupitia kuchana, na nimefahamika sana kwa hadi jina nilikuwa naitwa Coyo MC. Lakini baada ya mimi kukaa na uongozi wangu tukabidi tutoe MC. Ikabidi tukae na Coyo kama Coyo.
Okay.
Yeah.
Kile kitu na aliweza kukushauri kwa namna yote kati ya kuchana na kuimba, switch sana hapa kwa namna moja kwenye management hiyo ilikuwa.
Hapana, hapana. Kidi na uongozi wangu kifupi, yani uongozi wangu mimi hili swala tushaliongea kabisa kwamba wewe una uwezo wa kitu fulani na kitu fulani, basi jaribu kutumia uwezo wako wote kutengeneza kitu ambacho unahisi kabisa kwamba mtu mwingine anaweza asielewe sana michano ila akaelewa sehemu ya kuimba. Na kuna mtu mwingine anaweza akaelewa sehemu ya kuimba, asielewe sehemu ya kuimba akaelewa michano. Umeona? Kwa hiyo unapokuwa umechanganya vitu unaweza kupata watu tofauti, ukapata huyu, ukapata na huyu, ukaweka kitu kimoja, ukawa umewateka wote wawili kwa wakati mmoja. Na kitu cha kwanza ambacho najivunia mimi mwenyewe kuwa msanii wa Mwanza na najivunia kwa wasanii wa Mwanza. Wengi hawafanani. Hawafanani. Ukimlinganisha Baraka na ukamlinganisha Young Killer ni watu wawili tofauti. Huyu anaimba, huyu anachana. Na uchanaji wa Young Killer ukichukua na Fid Q ni vitu viwili tofauti. Ukichukua uchanaji wangu mimi, Young Killer, Fid Q ni vitu vitatu tofauti. Ingawa wote tunachana. Kwa kila mmoja ana kitu chake ambacho kitamfanya mashabiki wake wampende na huyu ana mashabiki wake watampenda. Ingawa unaweza kukuta mashabiki wakampenda huyu, wakampenda huyu, wakampenda na huyu, umeona? Lakini hilo swala ni kitu cha kawaida tu katika watu kutokuelewana, lakini sidhani kama wanaweza kuwa hawaelewani kihivyo, lakini kuelewana kupo kwa sababu wanatoka sehemu moja, lazima kuelewana kupo, ila mitafaruku haikosekani.
Okay.
Yeah.
Wasanii wako tano bora wa hip hop, kwa sababu ni msanii wa hip hop pia, kuna watu ambao unaangalia kama tano, labda kama unaweza kuwataja au ni wadogo kwa upande wako. Labda wa kwanza.
Yeah, msanii wa kwanza mimi.
Okay. Watu wapi?
Yeah, msanii wa pili Faridi Kubanda.
Okay.
Yeah, msanii wa tatu kuna Darasa. Msanii wa nne kuna Roma. Msanii wa tano yupo Young Killer.
Kila.
Yeah.
Mnaona humo umetoka wawili.
Tumetoka watatu.
Watatu.
Yeah.
Okay, una lolote labda kwa mashabiki labda kumalizia kuhusu muziki wako na kwa ujumla?
Yeah, kikubwa watu wategemee vitu vizuri kutoka kwangu, na naamini kabisa kwamba kuna watu ambao walikuwa wamenifahamu kupitia kazi yangu ya Njoo Baadaye ambayo kubahatika kuwa na video. Sasa hizi unaweza ukanipata katika video yangu ya Ziwafikie, na ni video kali, video ambayo haimchoshi mtu kuitazama. Mtu anaweza kaiangalia sio mara moja tu, akaiangalia mara moja, mara mbili, akairudia. Na anaweza kaiweka repeat ikarudia kutwa nzima. Ni video moja kali ambayo amefanya director Nisha. Kwa hiyo nashukuru tumepata kitu kizuri, na kwa mtu yoyote ambaye atahitaji comment zozote, labda ushauri, mawazo, kuchangia mawazo, anaweza kaja Instagram pia natumia COYOTZ1, yani namaanisha Coyo TZ1, na Facebook natumia Coyo, ukija Twitter natumia COYOTZ1, namaanisha Coyo TZ1. Kwa hiyo hapo tunaweza tukashauriana kwa lolote, kwa kitu chochote, mwenye mawazo yoyote fresh, yani niko fresh na nipo kama kawaida, tunaweza tukashauriana kwa lolote.
Okay.
Yeah.
Tunaweza kupata una freestyle kama unavyosema unachana sana, tukapata kitu fulani pia ukaimba kidogo tuangalie.
Yeah. Mafans wanauliza tukuoni Facebook, na wajibu hata meko sionekani, nina casebook. Manzi wangu mwenye face look ya upoda na nulizo na mwingine naona verse tup. Kwenye kichwa zenye TBS ni kibanja wanauliza una TB? Yes na nafurahi kuwa rapper wa taifa, nikifa nitaacha pengo kama baba wa taifa. Papa wa kanisa nakupa neno, sikia wewe baba wa Latifa. Usijiulize kwa mwaka na show ngapi, biti moja mimi natemba, jiulize ta flow wapi. I'm so happy, uliza mwanangu baba na benki una doo ngapi? Eti kwa nini mimi ni rapper? So swali hiyo, swali ni kwa nini niko hapa.